Si watu wengi wanaitikia sauti ya Mungu kwa shauku wala kwa bashasha. Wengi wetu tumebaki kuitika kwa maringo. Ndio maana wengine hata wakiitwa kwa habari ya kumtumikia Mungu wanaenda kwa kujivutavuta, wanaenda kwa kusuasua. Tuna watumishi wa namna hiyo kwenye makanisa yetu wengi sana. Tuna wachungaji wa namna hiyo. Ngoja niwape vidogo wachungaji wao. Mchungaji, ukiwa na kanisa ndani yako hauna shauku na juhudi ya kumtumikia Mungu, ukuaji wa kanisa lako ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kuna watu wanaitwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya ile shauku. Nakwambia hata kama wakiwa chini ya mti kama ule, wape miezi 6, hautawakuta pale. Utakuta tayari wameshajenga banda fulani. Wape mwaka mmoja, utakuta tayari wameshaanza kuweka msingi. Wape miaka 2, unakuta tayari wameshapaua. Wape miaka 5, unakuta na muziki nzuri kwa sababu ya juhudi walio nayo. Juhudi huwa inazaa matunda. Shauku huwa inazaa matunda. Shauku huwa inamwendesha mtu kwenye kumtumikia Mungu. Shauku yako ninakwambia inakuendesha. Ukilala unawaza kwa ajili ya ule wito wa Bwana. Ukiamka unawaza kwa ajili ya wito wa Bwana. Kwa hiyo unakuwa unakuendesha. Haleluya, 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 haleluya. Itikia sauti ya Mungu kwa bashasha, kwa shauku, kwa hamu. Wengi wetu tumeitwa kwenye huduma, lakini unaona jinsi ambavyo tumekuwa na malingo mengi sana. Mungu anawaita watu kwenye huduma za uimbaji. Angalia uimbaji wao ulivyo wa malingo. Mpaka wengine kuja kwenye mazoezi mpaka tuwabembeleze. PAC hatufanyi biashara hiyo. Wachungaji hatufanyi biashara hiyo, kwa sababu Yesu ana majembe mengi. Haleluya. Angalia watu wakiitwa kama wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara. Hebu pima juhudi yao, pima juhudi yao. Yaani hata mtu kuja kwenye maombi tu mpaka msukume. Hapana, hapana, hapana. Yesu anasema yuko tayari hata kuyaamuru mawe yaweze kufanya kazi yake. Ninakwambia tusibembeleze watu kwenye kazi ya Mungu. Tusibembeleze watu. Kwa sababu kwanza mimi mchungaji sijakuokoa, Yesu ndiye amekuokoa. Haleluya. Kwa hiyo tukiwa na wachungaji wana juhudi, tukiwa na viongozi kwenye idara wana juhudi, tuwe na washirika wenye juhudi, kanisa hilo liogope kwa jina la Yesu. Nakwambia kanisa hilo liogope kwa jina la Yesu. Mchungaji ana juhudi, viongozi wana juhudi, washirika na wenyewe wana juhudi. Nakwambia hilo kanisa linapepea hivi, haijalishi ni wachache au wengi. Haleluya. Wanaviwege, shikamaneni hivyo mlivyo. Msijione kwamba ninyi ni kundi dogo. Hata kama ni kundi dogo, Yesu anasemaje? Enyi kundi dogo, msiogope, Bwana yuko pamoja nanyi. Kwa lazima Mungu anapozungumza, jaribu kupokea ule ujumbe kwa shauku, kwa hamu. Pokea kwa shauku, pokea kwa bashasha. Ukitaka kujua mwitikio wetu kama ni wa bashasha au na hamu au na shauku, angalia namna ambavyo tunajivuta kwenye huduma. Kuna watu ni wachungaji wanaenda kwenye ibada Jumapili tu, ibada zingine zote zinasimamiwa na wazee wa kanisa. Yeye Jumapili ndo anatokeza na ubosi wake madhabahuni. Utachelewa sana kukuza kanisa kwa mazingira namna hiyo. Kiongozi wa idara lazima wewe uwe mstari wa mbele kuongoza kundi. Haiwezekani miezi 6 viongozi wa idara, idara inajiongoza yenyewe tu. Wewe kiongozi huna maelekezo yoyote kwa ajili ya watu, hata kama uko busy, unawapa maelekezo gani viongozi wenzio? Unasema nao nini? Waelekeze. Lakini kwa wachungaji ni hasara kubwa sana. Wewe mchungaji unaacha kila kitu kwa wazee, unataka uje tu Jumapili ndio uje. I say utachelewa sana. Nilipata kuona balaa hilo Dodoma siku moja na rafiki yangu kabisa mchungaji,